Mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Leo nataka nikupatie elimu ambayo ni nzuri sana kwa wewe ambaye unataka upunguze uzito. Unaona, unataka upunguze friji, unataka uondoe vitambi, una mwili mkubwa na unahangaika kupungua. Sasa leo nataka nikuelekeze vitu vichache ambavyo inatakiwa uvitumie, uwe na desturi ya kutumia ili iweze kukata mafuta katika mwili wako. Nitaangazia sana wakati wa jioni. Unaona, inaweza katokea muda mwingine ukala chakula cha mafuta wakati wa jioni, na unajua kabisa chakula hiki nilichokula sio sahihi au sio safe zaidi kwa uzito wangu, au haiwezi kunisaidia kupunguza uzito. Labda muda mwingine umekula vyakula vya mafuta bahati mbaya, umeona, hasa jioni, kwa sababu unajua jioni inatakiwa tule chakula ambacho ni rahisi, tunasema ambao iko very slight, ambayo haitahangaisha mwili, ambayo haitahitaji nguvu kubwa kuweza kumeng'enywa, unaona, kwa sababu na ndio maana tunakataza wanga. Wanga ukitumia usiku, kwa sababu inazalisha calories nyingi. Mfano gramu moja wanga inazalisha calories 9. Ina maana kwamba mwili utastruggle sana kuweza kuchakata huo wanga. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba inaenda kubaki au inaenda kutunzwa, inaenda kuwa kama excess fat. Kwa hiyo inaenda kutunzwa kwenye viungo mbalimbali, na hii inaweza ikakuongezea uzito. Kwa hivyo kitu gani uweze kutumia ili iweze kumeng'enya au kuchakata kile chakula ambacho umekula jioni? Unaona, kama ina mafuta au kama ni chakula cha wanga, kulingana na mazingira, labda umeshindwa kitu chakula. Kitu cha kutumia sasa, inatakiwa utumie karafuu. Rudia, karafuu au cloves. Karafuu ni nzuri, iwe red cloves au iwe karafuu ya kawaida, inafaa. Tafuna karafuu baada ya kula, baada ya kumaliza dakika kama 15, tafuna karafuu, tafuna, utaona matokeo makubwa. Baada ya hapo inaenda kuyeyusha mafuta au kufanya mchakato huo wa wanga au mafuta iende haraka, na hii itakupa uwepesi. We mwenyewe baada ya kumaliza utahisi kabisa kama vile ujala, yani tumbo litakuwa, yani tumbo litanywea. Unaona, inasaidia digestion iende faster, itakusaidia sana kuliko kutumia tangawizi wakati wa usiku. Umeona hicho kitu? Kwa hivyo unaweza ukatafuna, aidha ukatumia kwenye maji, ukapata unga wa karafuu angalau kile kijiko kidogo cha sukari, ukaweka kwenye maji ya moto mils 200, unaona, kama kikombe cha chai, alafu ukanywa kidogo kidogo wakati unaendelea kupiga story mawili matatu, itakusaidia sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unaweza ukatumia usiku. Baada ya hapo sasa, ukiamka asubuhi kama ni kesho yake, au kila asubuhi inatakiwa utumie green tea. Rudia, green tea. Green tea unaweza ukatumia ambayo iko natural au ukatumia green tea ambayo imekaushwa, zinauzwa. Green tea ni nzuri sana kwa upande wa kupunguza uzito. Kwa hivyo tumia green tea asubuhi, kabla ya kula chakula chako. Unaweza ukapata glasi moja ya green tea, unaona, ukakamulia limao kama hauna vidonda vya tumbo. Green tea ni nzuri. Lakini ifikapo mchana pia tumia green tea. Lakini jioni baada ya kula tumia unga wa karafuu au tafuna karafuu kama 4-5, itakusaidia sana. Lakini kila asubuhi tumia green tea. Kwa hiyo green tea unaweza ukaanza nayo asubuhi, lakini mchana pia baada ya kula ukatumia green tea angalau mils 200. Sasa tuseme kwamba siku ya kwanza umetumia green tea asubuhi, mchana ukatumia green tea na jioni karafuu kama kawaida. Siku inayofuata basi anza na rosemary. Unaona, asubuhi unakunywa rosemary, unaweza ukakamulia limao au usikamulie limao, unaona, ukatumia asubuhi. Na ifikapo mchana tena baada ya kula ukatumia rosemary mils 200 ile ile, na jioni ukatumia karafuu. Siku inayofuata ukaanza asubuhi na unga wa turmeric au manjano, unaona, kwenye kijiko kikubwa kimoja kwenye mils 200, na mchana pia ukatumia mils 200 unga wa turmeric kijiko kikubwa kimoja, unakoroga unakunywa. Usiweke asali wala nini, kwa sababu asali nayo ni sukari, inaweza kapandisha uzito wako.
Unaona? Na jioni karafuu. Baada ya siku ya tatu unarudi tena kwenye green tea, unakuja tena kwenye rosemary, alafu unakuja tena kwenye turmeric. Kwa hiyo unabadilisha kile kisha unarudia tena nyuma, kile kisha hivyo hivyo. Kwa hiyo utacheza na green tea, utacheza na rosemary, utacheza na turmeric. Lakini ifikapo jioni unatafuna karafuu, itakusaidia sana kuweka mwili wako kuwa vizuri. Okay, niite mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine pia waweze kupata elimu hii. Basi fanya hilo jambo la kiungwana na tukutane katika video nyingine. Bye bye.